Safi, niambie.
Poa.
Poa.
Bwana yupo ndani?
Ametoka.
Ah, fadhali nataka. Unajua nini kimeleta hapa?
Hata sijui.
Hauwezi ukajua mpaka nikuelekeze. Sawa. Mimi lengo langu kubwa nataka nikuoe.
Upo serious?
Sasa kwani sio serious? Yaani nataka pika, pakua. Sheria. Changamka. Unalionaje?
Sawa. Uje nyumbani.
Ah. Heshima yako kama mkubwa.
Heshima inahusu nini?
Mbona kama shari tena kaka?
Hiyo ni shari kwa sababu nataka nikuulize swali moja. Unafanya nini hapa nyumbani kwangu?
Mimi nataka kuoa bwana.
Kwa hiyo watu ndio hivyo wanapooaga, si ndio maana? Watu hawaoi hivyo kiajabu ajabu unavyotaka wewe. Wewe ni muuni. Sikiliza tukwambie kitu, unasikia? Uuni kwenye nyumba za watu waache. Sawa? Unaivunjia heshima mimi. Hapa nyumbani kwangu unapageuza dangulo.
Sasa masuala uni anakujaje tena bro?
Sasa hapa ni sehemu ya kukaa na mdogo wangu mnazungumza mapenzi yenu.
Aishu inakuja mimi namuelewa.
Sasa sikiliza nikwambie, hiyo mwanzo na mwisho. Nisikuone tena siku nyingine hapa nyumbani kwangu.
Poa tu.
Ndio, ondoka.
Ndio tatizo nini? Ila kama ujue ndio hivyo, mimi namuelewa mdogo wako.
Unamuelewa kitu gani?
Mimi namuelewa.
Nenda. Allahu Akbar. Mariamu, una matatizo gani? Yaani Mariamu, mimi nakuacha hapa nyumbani. Kumbe nikitoka unakuja unaleta utabangi wako, mnakuja mnaanza kufanya umalaya hapa nyumbani, si ndio? Mariamu, unanivunjia heshima mimi kaka yako. Yule mvuta bangi, manywele vululu, vipenzi vya ajabu ajabu. Hapa nyumbani kwangu kweli Mariamu unafanya mambo ya kijinga hivi mdogo wangu. Haya, hebu nieleze yule mpumbavu mlikuwa mnafanya nini hapa? Usilie, nieleze kitu ambacho nakuuliza. Mlikuwa mnafanya nini na yule mpumbavu wako hapa?
Kaka, mimi ndo nishampenda.
Kwa hiyo unapenda wauni, si ndio? Yule ni muuni. Potea yule ameshapotea. Amelaniwa yule. Sasa mimi nakwambia Mariamu, iwe mwanzo na mwisho, yule nisimuone tena hapa. Mimi nitarajia utajiheshimu. Utapata mume mwenye heshima zake, mwenye elimu, upate kuolewa. Lakini sio huyo kichaa huyo. Sasa mimi nakwambia Mariamu, yule sio mwanaume wa kusema unakaa naye utanitia aibu. Mimi kaka yako. Sawa? Nijibu ninavyoongea na wewe, sawa sawa?
Kaka, mimi ndo nishampenda, nitafanyeje?
Kaka, mimi nimeshampenda, nitafanyaje? Nitakunasa vikofi wewe. Maana nikisema makofi nitakuua bure hapa. Wewe nakunasa na vidole tu hivi ndio makofi yako. Maana wewe nikisema nikutandika kibao, wewe moja kwa moja unapotea. Sasa mimi nakwambia mara ya mwisho leo, nisikuone na ule mpumbavu. Nisikuone na ule mpumbavu.
Nimekuelewa.
Usilete unyonge unyonge wa ajabu ajabu hapa. Niletea upumbavu hapa nyumbani kwangu mimi.
Nakwaje?
Safi, vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Zako jana vipi?
Yaani kaka jana kawaka mimi kutaka kunipiga.
Unajua hizo ile bda zako anajua sana tantalila kibao yani.
Ndio hivyo. Yaani unajua kuongea, kaongea hatari.
Tantalila nyingi sana ule pale.
Yaani hatari. Vipi? Kwa baadaye.
Mariamu mdogo wangu, hivi unataka mimi niongee kitu gani au kauli gani labda ambayo itakufanya labda ujue kwamba kaka yangu anaongea kitu ambacho kinamaanisha?
Abe kaka. Kwa nini kaka?
Ina maana kwamba mambo ambayo nakukataza ambayo unaona kabisa kwamba mbele yanakuwa ni mabaya, wewe unayafanya. Hivi ni kwa sababu gani? Nilishakuonya kuhusu yule kijana. Ni muuni, ni mjinga. Lakini bado tu nimekuona umesimama naye pale njiani pale. Mlikuwa mnaongea kitu gani pale?
Kwa tunasalimiana tu kaka.
Nisikilize nikwambie, mimi sio mtoto mdogo. Hakuna salamu inayozidi dakika 5. Mmesimama muda mrefu, mimi nimewaona.
Hebu nieleze ukweli kabisa, alikuwa anakuambia kitu gani pale?
Kaka, ameniambia anataka kunioa.
Sasa mimi nilishakwambia kwamba yule ni muuni aliyopitiliza. Hebu kwanza mwangalie manywele yake. Hata anapoongea anaongea, yaani anaongea bila heshima yoyote. Mimi nataka mdogo wangu ufuate njia nzuri. Sawa, mimi naona mbali, mimi ni mkubwa kwako. Sasa ninapokuambia yule achana naye unielewe, yule achana naye unielewe. Sikiliza nikwambie. Mimi sipendi wala sitaki nikuone tena unaongea na yule mtu. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Nielewe kaka yako mimi nina nia gani? Nataka uolewe na mtu mwenye heshima, ajitokeze mtu, sikuchagulii sawa, lakini tafuta mtu mwenye heshima zake. Sawa? Yaani mimi yule nimuite shemeji. Eti nataka shemeji, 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 nataka kabisa namuita shemeji yule. Hiyo sahau. Mimi yule simuite shemeji yangu. Na hata kama atakuoa yule, mimi nimekwambia hata kama atakuoa, mimi sitokuwa radhi. Na wala mahari yake sitopokea. Mimi ndo kaka yako, wazazi hawapo na mimi ndo mzazi wako kwa sasa. Nimekwambia achana naye na wala usiongee naye wala nisikukute naye.
Nimekuelewa kaka.
Yaani kila siku sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, lakini unaendelea. Sasa hivi nitachukua action ambayo sehemu yote hiyo watanichukia.
Sawa, nimekuelewa kakaangu. Kaka naye sio ndo kunioa yeye, ananiambia niachane naye, niachane naye, mimi ndo nishampenda tena. Na sitoachana naye ngo, na ndo nishampenda. Ataongea mpaka basi.
Ehe! Wewe mjinga wewe. Nilikuwa nakutafuta sana. Mimi tabia yako unayofanya mimi siriziki nayo. Nilishakuonya mdogo wangu, sipendi kabisa una urafiki na mdogo wangu. Mbona unakosi?
Yaani mtoto unapoongea nikajua unaongea na mtu labda yuko nyuma yangu. Lakini nageuka huko naangalia huko hamna. Shemeji, kelele za nini?
Mimi nimesema hivi, mimi sihitaji wewe muoe mdogo wangu wala uwe na mdogo wangu kwa sababu kwanza ulivyo uko kiuni uni zaidi, sawa? Umesikia haya maisha ujue.
Nikoje?
Wewe uko kiuni. Hebu angalia, angalia hivi hivi hivi. Vitu gani hivi unavaa?
Huo ni ujana.
Eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi nakuonya kwa mara ya mwisho. Mdogo wangu mimi sitaki nikukute naye sehemu yoyote. Wala sitaki umchezee mdogo wangu. Umenielewa?
Au sio?
Ile ni familia ambayo inajiheshimu. Na wewe kama unashindwa kujiheshimu, mimi nitakuonyesha action. Nitakufanya kitu ambacho hautasahau katika maisha yako.
Sawa, naona tantalila kibao. Kofia yenyewe hujavaa vizuri hiyo, sawa?
Ndio nakwambiaje? Kwa elimu yangu nilionayo, naweza nikakugeuza vocha wewe, ukasuguliwa wewe kila siku unasuguliwa mpaka ukome.
Sasa wewe sikia, usinitishe maana tantalila kibao. Sawa, wewe fanya unachokijua wewe.
Sawa. Mimi nitakufanya kitu kibaya. Utanijua mimi nani? Nitakukomesha.
Unajua nini mwanangu? Nikupigia simu, nataka nikupe barua upeleke kwa yule mzee.
Ana ustazi uchwara yule.
Huyo huyo.
Ustazi uchwara haipingwi, unakuta jiko ni
Lakini anachofuata nini?
fanya mpango basi ile nini mimi ni nitokee. Sema si unajua nini nilipovaa vaa inabidi nitinge moka.
Wewe tingemoka za nini? Hivyo hivyo ulivyo ndo umetoka.
Ah, masiara unapeleka barua hivi mwanangu.
Ushaelewa? Wewe tunaenda na utandawazi.
Kwa haipingwi basi fanya mpango, mimi naenda kuandika mbele kwa mbele huko. Yule mzee namalizana naye fresh yule kijana.
Unamwona yule? Yaani anajikuta kijana hapo anavaa mavazi ya kizee. Ndio maana mimi sasa hivi namuita mzee.
Fanya mazingira mimi niende.
Wewe sikia, ameenda kuicharaza barua baadaye unapeleka.
Hapo basi tena no. Ila mambo mengine mtani. Unamjua mama Sakina. Au sio poa bwana.
Nipe bwana.
Ha?
Kaka.
Safari ya wapi hiyo?
Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Rafiki yako?
Eh.
Rafiki gani?
Hapo tu mbele.
Yaani hapo mbele tu.
Hapo tu kaka, sio mbali.
Toka asubuhi mpaka saa hizi umetoka hapo mbele tu. Wewe umetoka kwa Samu, unapokuangalia machoni kwako wewe. Hebu niangalie macho yangu, tuangaliane macho kwa macho. Angalia macho kwa macho, angalia macho kwa macho. Si unaona? Wewe umetoka kwa Samu yule kicha wako, mvuta bangi mkubwa yule. Eh?
Kaka, mimi nishakuchoka. Kila siku nikitoka nimeenda kwa Sam. Nikitoka nimeenda kwa Sam. Kwa hiyo kila siku munani Sam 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 Sam. Kwa hiyo nisifanye kitu Sam, nisifanye hivi Sam, nifanye hivi Sam. Eh? Nimechoka kaka, umesikia?
Nimechoka, yani nimechoka kabisa humu ndani. Kila siku maneno ni hayo hayo, haya kuishi. Mimi ndo nishampenda sasa.
Ah. Leo umekuwa yaani leo hii unanijibu hivyo.
Nimechoka. Kila siku maneno hayaishi humu ndani. Hivi na hivi na kila siku maneno hayaishi. Nimechoka sasa, nimechoka.
Unajua siamini.
Mimi sio mfanya kazi wako kupika ugali kila siku eh. Tafuta mwanamke uoe na mimi nataka niolewe.
Eh?
Eh.
Hey. Hey. Yaani umekuwa namna hiyo eh? Jibu. Hey, hey. Haki ya Mungu. Yaani Samu ndo anakutuma kwamba ukija unikoromea namna hiyo
Ndio hivyo. Yaani hapo ukitaka nitaolewa, sipotaka utaolewa. Tafuta mke uoe.
eh?
Nimechoka ndio.
Haya mama. Eh? Hey. Haki ya Mungu.
Wapi? Wangu vipi bwana? Na jambo la heri shehe wangu. Bwana Mr. Mkwavi.
Ehe.
Ni bwana nimeleta jambo la heri hapa kwako. Yaani jambo jenyewe, jambo jema.
Nakusikiliza. Sawa sawa.
Mr. Mkwavi, mimi na barua yako bwana.
Ehe.
Nimeagizwa nilete kwa Mr. Mkwavi, ambaye ndio wewe hapo Mr. Mkwavi.
Barua ya nini hii?
Hii barua inahusu posa ya kumposa yule mdogo wako wa kike.
Mdogo wangu huyu huyu Mariamu. Imetoka kwa nani?
Hii barua imetoka kwa Mr. Sam. Nadhani unamfahamu vizuri.
Samu huyu mvuta bangi huyu muni muni.
Mr. Mkwavi, mvuta bangi wapi? Sam yule kijana mtaratibu sana.
Alafu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Alafu hivi unawezaje kupeleka barua ya namna hii? Uko umevaa pensi namna hii, kiuniuni namna hii? Hivi ulishaona mtu anapeleka posa sehemu yuko hivi?
Mzee wangu ni jambo la heri.
Alafu usiniambie habari ya heri.
Jambo la heri, usiseme hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikia. Hebu shika kwanza hii.
Barua hii nimeambiwa niletee hapa Mr. Mkwavi, imeandikwa kabisa.
Shika kwanza, kwani nimekataa? Nishike barua kwanza.
Haya mzee wangu.
Subiri, subiri nakuja, sawa? Subiri hivyo hiyo nakuja. Wala usijali. Yaani, suma. Mbavu mkubwa. Yaani mtoto wangu mimi ndio leo na wauni hawa. Wauni hawa ndio mtoto wangu mimi. Wauni kabisa. Yaani nyinyi ni wako kumposa mdogo wangu mimi, mmevaa vibesi humu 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 humu. Akiwa Mungu yeye nitafanyia kitu kibaya mtaamini katika maisha yenu. Wewe subiri kwanza. Mimi hapa nitaonyesha pumbavu kabisa nakwambia mimi. Nitawaonyesha kazi mimi hapa. Mimi nitawaonyesha. Nitawaonyesha kwamba elimu yangu mimi inafanya nini na nitawapiga dua nyie. Nitawapiga dua mpaka mtakoma nakwambia. Mimi nitawapiga dua. Haki ya Mungu amezalilisha, amezalilisha. Tu. Haiwezekani kabisa. Wewe Mariam.
Abe kaka.
Hebu njoo mara moja.
Nakuja. Abe.
Hivi Mariam, Ni kwa nini unapenda kuwa wewe unaniuzi mimi kila siku kila siku?
Kwa nini kaka?
Kwanza haya mavazi nilishakwambia mimi siyapendi. Eh? Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Alafu mimi nimesoma dini. Kunivalia mavazi ya ajabu ajabu nilikwambia sipendi. Alafu pili, yule mpumbavu wako yule mvuta bangi alituma mchenga wake hapa. Alikuja, amekuja amevaa sijui ndio vijana wanasema vijunga vile. Nimemtimua na panga, nimemfukuza kweli kweli, na ningemshika ningemkatakata.
Sasa kaka, mimi nifanyeje? Nikisimama naye barabarani nimesimama naye. Akija hapa kwa hivyo ndo ananipenda kaka. Sasa nifanyeje?
Mimi ninachosema simtaki yule akuoe kwa sababu yule ni muuni.
He? Unataka niwe wewe au?
Eh?
Hata sasa nikwambie.
Unasemaje? Unamtukana mimi? Si ndio?
Usipotaka nitaolewa, ukitaka nitaolewa. Shauri yako bwana.
Hata Mungu umetukana. Hata yaani wewe unanitukana mimi? Mimi nikuoe wewe, nikuoe. Wewe mtoto umekosa adabu kwa Mungu mimi sikuoe. Yaani mimi naona nikuoe, mimi nikuoe, wewe unaniambia nikuoe, si ndio?
Unaniaje chali wangu?
Kama kawa.
Kama ina machota.
Mipango.
Mambo nakuona tu. Naona siku hizi una shine kichizi laana.
Hiyo kawaida.
Vipi za kuhusu ile langu?
Mazingira na kuzingatia baadaye basi.
Nangu sasa mimi nitakuzingatiaje kila siku nakuja unanipiga makalenda isee.
Nimeshakwambia na kuzingatia.
Aliko kweli zingatia mwanangu nakutegemea.
Dalili na kuzingatia. Wachaga maisha mnakaza. Vipi ya amani?
Wewe niko hoi hapa nimechoka.
Eh.
Fresh
Kutoka kwa mama.
wema.
Niko na kwa.
Oh. Mimi nimetoka nikipitia hivi.
Maana sana. Mbona uko huko hapa nisielewi.
Mimi sijaja kuchelewa. Kuna kitu nataka nikwambie, sasa sijajua. Utafurahi, sijui utachukia.
Mimi naelewa kitu kiwa kibovu, mimi nakipokea ovyo. Kiwa cha heri, mimi nakipokea heri. Sasa mimi ndio nafuata yote. Mwenyewe kwanza nina furaha kwa baba. Sielewi. Jambo la heri.
Basi kama ni hivyo ni vizuri. Ngoja basi mimi niwahi, maana sijui nimetoroka kwa hilo tu.
Sasa mtosha anajua.
Ala ajue, na akijua sijui itakuwaje.
Sasa hiyo hata kama akijua inakuwa haina haja sana. Unajua. Yeye atapeleka pesa. Sawa. Yaani kijana hapa mimi hapa naikataa. Sio sio kitu kama unaofikiria, yaani anataka yeye ndio nimfundishe.
Ah.
Eh.
Basi sawa.
Na fresh basi.
Haya poa.
Mazingira. Baadaye.
Haya poa.
Poa basi, lakini sikusindikiza wala nini? Haina noma.
Wewe bwana, mimi nimekuja hapa. Tena nimekuja hapa kwa hasira kweli kweli na ghadhabu juu. Zile mechi zako ulikuwa unacheza nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini. Kombe lake ndio hili hapa.
Wewe ndio salamu.
Salamu itakusaidia nini? Mimi siwezi kukusalimia wewe. Wewe ni muuni.
Mimi nilishakwambia mwanzo, mdogo wangu mimi sitaki wewe uwe naye. Sasa hii mimba ni ya kwako.
Wewe umemuuliza.
Tulia, pumbavu wewe.
Wewe. Wewe umemuuliza kama mimba yangu mimi.
Licha ya kumuuliza, nimekukuta kwangu mara ngapi?
Ndio.
Mara kadhaa, na nimekuonya mara nyingi, lakini hukutaka kunisikia. Hii mimba ya kwako, kubali ukatae.
Sikia, hiyo mimi hainihusu. Sijampa mimba mimi. Na sijai kulala naye bwana.
Anyway, kama unakataa hii mimba, si ndio? Mimi nitafanya elimu yangu mimi nitaitumia vibaya kwako wewe.
Wewe tumia.
Mimi nina elimu lakini nitaitumia vibaya kwako wewe. Nitakufanya wewe utatembea kichwa chini miguu juu. Wewe si unajibu tu, jibu tu unavyotaka, jibu jibu jibu.
Mbona maneno mengi?
Lakini mimi naondoka. Usije ukanitafuta kuja nyumbani kulialia. Au sijui nisamehe, au sijui nini.
Mbona unaongea sana?
Usije ukaja nyumbani. Mimi nimekuambia sitaki kulialia, naondoka. Simekataa hiyo mzigo huu. Huu. Tumekataa. Utaona. Mimi ndio Mkwavi, ustazi Mkwavi.
Bwana nenda.
Konde. Wewe si mjanja bwana.
Wewe poteni bwana.
Sio kuchezea watoto wa watu.
Tantalila nyingi.
Hodi hodi hodi. Ah, bwana mjumbe.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Karibu sana.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Ngoja nikupe viti vyetu hapa. Karibu eh?
Ah, shukrani.
Karibu sana. Haya bwana.
Bwana mjumbe.
Niambie.
Sasa bwana mjumbe, samahani sana kwa sababu hapa mimi nimekuja kwa jazba kidogo.
Ndio. Punguza jaza.
Ona bwana.
Tuliza jaza.
Hapana, hapana. Mimi unamjua, nadhani unamtambua yule kijana Muni yule Samu, anaitwa Samu.
Nani? Sam namfahamu. Yule kijana yule muuni muuni. Namjua vizuri sana.
Sasa bwana yule amekuwa tatizo nyumbani kwangu. Samu ni mara kadhaa nimemkuta nyumbani kwangu mimi. Yuko na mdogo wangu anamrubuni. Umeona? Wananivunjia heshima. Licha nyumbani, vichochoroni namkuta mara kibao. Na mimi namuonya kila siku, sitaki sitaki, sitaki mdogo wangu, sitaki mdogo wangu. Anatolea maneno ya kiuni. Lakini mbaya zaidi, mdogo wangu amepata ujauzito.
Pole sana.
Nimemfuata yule kijana, lakini majibu aliyojibu ni majibu ya hatari hatari. Amekataa ile mimba kwamba si wa kwake. Umeona? Sasa mimi nikasema mimi nina elimu yangu hivi. Unaona nina elimu yangu. Elimu yangu kubwa sana, umeona? Nisije nikatumia elimu yangu vibaya kwa kugeuza geuza ile elimu yangu.
Kweli.
Nikamfanya kitu kibaya.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje? Hii ni serikali.
Ndio.
Nikaona nije hapa kwanza. Nikueleze hili swala. Uende kwa yule kijana.
Sawa.
Ukamwambie Mkwavi anataka umpe jibu siku hizi. Siku hizi. Kama mimba ni ya kwake aniambie, kama sio ya kwake aniambie. Mimi nikikaa chini nafanya mambo yangu ninavyojua.
Sawa bwana Mkwavi. Unajua vijana wa sasa hivi yani mambo yao sijui yakoje bwana. Yaani mtu anaingia tu kwenye nyumba ya mtu anachezea chezea ovyo na nini. Kwa mfano kama kijana yule Sam, mimi naona ni kama kijana mmoja muuni tu. Sasa leo hii anakuja tu anaharibu haribu watoto za watu na nini. Kwanza hilo hata mimi uliponiambia linaniuma sana.
Mimi nakwambiaje mzee?
Unajua ni gharama kubwa sana.
Mzee, naomba nisikilize vizuri. Yule kijana mimi nakwambia nitamfanya kitu kibaya na atakuja nyumbani pale, mwambie kabisa atakuja pale kulialia, oh nisamee nisamee. Mimi nikishaamua langu nimeamua. Kwa hiyo ndio maana nataka mzee, kwa ufupi tu uende pale wewe ongee naye kistaarabu. Mwambie ustazi nataka hivi.
Ndio.
Kama nivyo, nataka nifungishe ndoa mchana mchana, ndoa ya mkeka tena.
Sawa sawa.
Haraka sana. Mimi sitaki mdogo wangu akae kwenye zinaa namna hiyo.
Sawa. Mimi lazima nitaenda kwake. Nitaenda moja kwa moja mpaka kwake, nitaenda kumueleza, alafu nitakuletea jibu.
Sawa sawa.
Endapo kama atajibu majibu yake kama alivyokujibu wakati umepeleka sijui mtoto umefanyaje, mimi nadhani nitakuandikia barua uende serikali. Dawa yake ni ndogo sana, wala usiwe na pressure.
Tuishie hapo.
Haina shida.
Mimi naomba tuishie hapo.
Sawa sawa.
Naomba tuishie hapo mzee.
Sawa sawa sawa.
Nikuache uendelee na majukumu yako.
Sawa kabisa. Asante sana.
Limeniuma sana.
Da, pole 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 sana.
Sana sana sana.
Pole bwana. Au kijana. Sawa. Bwana, mimi nina ujumbe wako kutoka kwa mkuu. Nasikia kuna tatizo moja ambalo unalifanya.
Mimi kama mjumbe wangu, lakini wewe ameshakwambia toka muda mwingi sana kwa ajili ya yule mdogo wake kale kabisa. Yaani unakafuatilia sana sana, yani mpaka unaenda nyumbani kule. Kwani wewe tatizo lako ni nini lakini?
Lakini mzee wangu ni kweli mzee. Lakini yule mimi nampenda. Afu achana hivyo, mimi nahitaji kumuoa, sina nia ya kumchezea.
Ndio maana tunasema hivi, akili zenu bado changa. Wewe huwezi ukakurupuka hivyo. Kwa sababu unapoenda pale kiuhuni, kesho na kesho kutwa anaweza akakuumiza au akakupiga mapanga, au kwa sababu unajua kutunza watoto ni gharama kubwa sana. Na ikumbuka hii.
Ni kweli mzee.
Sasa mbona unafanya mambo ya kihuni sana? Wewe kama unataka kumuoa, inabidi tafuta mshenga. Unampa barua, halafu anapeleka, basi ijulikane hii moja. Kuliko ni kwenda kufanya uhuni na mtoto wa watu tu, mara umeenda, mtu kakukataa, umeenda. Yani sasa hivi yani Mkwavi anatembea yani hana amani kwa ajili yako wewe.
Sawa mzee, ndio sawa, mimi nitalifanyia kazi. Kama swala ya mshenga yote nitamalizana nao baadaye.
Wewe fanya, tafuta mshenga, peleka barua, mambo mengine yafuate. Mimi nitakachofanya, unasikia? Usije tena ukaja mimi nikaonekana kwamba muongo, sawa? Mimi jioni leo nitaenda. Sawa? Nitaenda kwa Mkwavi au kesho asubuhi. Yaani jioni tu leo nitaenda, kama nikikosa muda kesho asubuhi.
Wewe mrudishie ujumbe, ila mwambie kwamba asinichukulie kihivyo kwamba mimi muuni sana.
Kwa sababu nilikuwa nakuja kwako, bahati nzuri tumekutana.
Basi sawa, mimi naenda kwenye mizunguko wangu.
Haya. Mkwavi, kama nilivyokuambia kuhusu lile swala la hawa vijana ndio ambalo ulikuwa umenituma. Mimi nilivyoenda kwa kweli yule kijana nilimuuliza vizuri sana. Lakini yule kijana inaonekana ana nia ya kumuoa mdogo wako. Ana nia ya kumuoa mdogo wako. Kwa mimi nadhani katika kumuuliza na nini nilivyoangalia, basi tu mambo ya ujana na nini, lakini ana nia tena kubwa tu ya kumuoa mdogo wako.
Yule kijana alimtuma mshenga hapa. Mshenga akaja ovyo ovyo. Anaongea kiuni nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Nguo zenyewe kwenye magoti, vile vipesi wana vijana wa sasa hivi wanasema vinjunga. Amevaa kinjunga. Ndio wanasema kinjunga.
Ndio,
Nikamtimua mimi hapa, nikamwagia maji, mwagia maji, nikamtimua na panga, nikamkimbiza, nikamfukuza, nikamwambia usirudi tena hapa. Sina tabia mimi ya kiuni, mimi nimesoma. Umeona? Nimesoma dini. Sasa anapoletea uni mimi nakuwa simuelewi hata kidogo. Mtu anafanya masiara na swala hili la kumchezea mdogo wangu. Siwezi kumuingiza mdogo wangu motoni hivi hivi na mimi nikaingia motoni najiona.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua vijana wa sasa hivi hawaelewi naelekea wapi, au niende niwe na msimamo upi, au nifanye nini. Wanakuwa hawafanyi nini, hawaelewi. Yaani yeye kwa kadri akili yake inavyomtuma ndio hivyo hivyo. Yaani anaenda tu kwa nyumba ya mtu tu anaona tu ni kawaida. Lakini usichukulie kana kwamba labda pengine kutakuwa kuna mapungufu fulani kwa kuhusu yule kijana. Kijana tu yuko vizuri, hakuna tatizo lolote. Halafu na nilikuwa nakushauri kitu kingine. Kwa nini bwana, acha mdogo wako tu aolewe? Kwa sababu hata ukisema kwa kwamba ngoja nimchagulie mtu au nini, yani hiyo bado utajisumbua. Ningekusihi tu kwamba acha aolewe. Na kuhusu swala la mshenga, na yeye mwenyewe kwa sababu anajitambua, atafanya mabadiliko tu, atakuja mshenga, ataleta barua, mshenga ambaye yuko vizuri, haina tatizo. Yaani wewe usione kitu hicho labda useme labda ni kitu cha maajabu sana. Hapana. Mimi nilipomwangalia yule kijana yuko vizuri, akili timamu na yani ni kama kawaida. Kwa hiyo mimi naona ilikuwa haina haja kabisa kumzuia moja kwa moja mdogo wako asiolewe. Acha tu aolewe. Umeona?
Sawa.
Sisike ndio hivyo. Acha mdogo wako aolewe.
Sasa hata nimekuona.
Pingu.
Sasa nikupe barua uipeleke kule juu.
Ule nani?
Kwa Mkwavi.
Kwavi, Mr. Kwavi au sio?
Sawa. Sasa unakumbuka mwanzo tulikuwa tumeenda kiuniuni.
Si unajua tena.
Sasa hivi atakiwa na muonekano ule tena.
Mimi nilikupanga ukazingua na yaani wewe nipange tu tukachukue barua nini nikafanya mazingira niende nikiwa fresh bado.
Yaani mazingira mimi tayari mazingira nishaandaa. Sawa. Yaani hapa mwenyewe hapa niko nakufuata kwako. Kwa sababu tumekutana hapa. Wewe ndio hivyo ukachukua ili uweze kuipeleka. Yaani kwanza sasa hivi nataka yani upige zako kanzu ya kwenda, bagashia, upige scarf. Unajua?
Haipigi achomoya ataona shehe mwenyewe kumbe angejua.
Oa, hivyo yani hiyo imepita.
Fresh mwanangu da. Baridi tu zetu mwanangu.
Sasa wasema huo dakika za mwisho ndio hivyo.
Sema baridi haina. Mr. Mkwavi. Shehe wangu. Asalamu alaykum bwana shehe. Basi. Mambo anasemaje? Kwema, karibu. Karibu. Yes.
Habari za huko mtoka.
Shidaje huko?
Leo umekuja vizuri bwana. Yaani hii mimi napenda watu wawe namna hii.
Ndio ustazi wangu.
Karibuni.
Asante. Ndio tumeona tulete kale kabarua ketu kale. Tukuletee bwana Mr. Mkwavi, unajua wanakuambia binadamu kuishi wawili wawili. Barua yetu ndio hiyo Mr. Mkwavi.
Sawa sawa. Sasa bwana, hii barua mimi nimepokea. Lakini ninachowaomba yule kijana ajaribu kubadilika. Asije akaja hapa tena na zile soga zake za ya.
Katulia, tumemtuliza. Yaani sasa hivi ni ustazi.
Hapo kingine bwana Ustazi, yule kijana sasa yuko safi. Yaani sasa hizi mambo yameenda vizuri, kwa hiyo sina wasiwasi naye kabisa. Yuko vizuri kabisa.
Sawa. Mimi nimepokea barua. Nyinyi nendeni. Mje kesho kutwa. Sawa? Mje mkiwa full. Umeelewa? Ili tukitaja mahali kama ipo pale pale inatoka.
Hilo limepita.
Alafu tunafanyaje? Tunapanga siku ya sherehe.
Hiyo imepita hiyo shehe wangu.
Safi kabisa.
Hiyo sio mambo ya kuongea bwana. Hiyo imepita kabisa hiyo.
Nimesema kwamba mimi niko sina matatizo. Lakini kijana aje kistaarabu, aje smart, sawa? Asije kama alivyokuja mwanzo.
Ila haina shida kabisa Mr. Mkwavi. Hilo tatizo limeisha. Sisi hapa cha msingi tuweze kuondoka, tujue tena tunafanyaje kuhusu kuja sasa hiyo moja kwa moja tumalize.
Mimi nawabariki.
Sawa bwana Mkwavi, huna wasiwasi bwana.
Haya bwana ustazi.
Haya, msalimie sana shemeji.
Haya bwana shehe wangu. Haya.
Nashukuru sana sana.
Haya ustazi wangu, siku ya leo.
Haya. Sawa.
Bwana ustazi.
Sawa sawa.
Haya, msalimie shemeji.
Haya bwana.
Haya. Kuna 50 huku, sijui kuna laki. Nitajua jinsi ya kufanya nini.
Bwana ustazi, sisi tumekuja. Na tumekuja kwa swala lile ambalo tumeongea siku ile. Leo tumekuja yetu tunataka kwa sasa hivi tujue kwanza mahali tunahitaji shilingi ngapi. Tumefika hapa kwa lengo lile la mwanzo ambalo tulikuwa tumekaa tumepanga juu ya mahali. Sasa tumekuja hapa tunahitaji tujue mahali shingapi. Tumekuja full.
Bwana Mkwavi, tueleze shimari shingapi tuweze kutoa, tuweze kupanga mambo ya sherehe bwana. Unajua kukaa mwenyewe ndugu yangu huwezi, mwenzio anabeba jiko hivi.
Sawa. Sasa kwanza ng'ombe 4. Si unanielewa? Alafu pili shilingi.
Samani kwanza bwana ustazi. Mahali utaji wewe. Mahali anataja mwanamke.
Hapana niteleza kidogo. Ni kweli, ni kweli. Sasa mdogo wangu. Sasa kweli kazi kwako eh? Mdogo wangu mwenyewe huyo.
Sasa
Nakutegemea sana mdogo wangu, usiniangushe. Usiniangushe. Kazi kwako, karibu.
kwa vile mwenzangu mimi na yeye tunapendana na najua kipato chake,
Ndio. Kikubwa eh?
mimi ningependekeza iwe shilingi 5,000.
Ndio bwana Mkwavi. Ustazi.
Ngapi?
5,000 tu inamtosha.
Shemeji. Hali halisi nadhani ushaelezwa. Haina haja tena masuala ya kukunja kunja. Sawa.
Sasa hii hapa
Mahari utoe wewe.
haijalishi kawaida, lakini
Bwana Mkwavi ndo kama hivyo. Mahari imetajwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Hii ni shilingi 10,000. Inabidi uturudishie chenji sisi tuweze kuelekea wapi? Nyumbani, tujue tunafanyaje kuhusu mambo ya sherehe. Mwekundu baba, tugee chenji tuondoke. Sisi tunataka chenji yetu bwana Mkwavi. Mpya hiyo.
Usisahau chetu.
fanya hivyo basi shemeji, okoa muda. Sawa. Fanya hivyo. Ndio na muda bwana.
Hapa tumebeba
Tayari.
shemeji.
Baba. Mpango mkubwa ile. Anitega nani nyumbani kwangu? Chezi kabisa. Yaani mimi sijawahi kuona kitu kama hichi duniani. Haki ya Mungu. Je, pumbavu. Hapa sio kwenye dangu hapo. 5,000, kuna mali 5,000. Na wewe mpumbavu, mimi nishakwambia wewe mjinga wewe utaniangusha, umeniangusha wewe. Hivi kwa nini unafanya mambo namna hiyo? Eh? Hebu ngoja kwanza niweke panga basi usije ukasema basi nakuonea. Hivi wewe kwa nini unafanya mambo ya kijinga namna hiyo? Wewe una wapi mwanamke akaolewa kwa shilingi 5,000? Mimi toka nimehangaika kukusomesha wewe, wazazi wametuacha wadogo, nimekusomesha mpaka hapo. 5,000. Kwenda ndani siko, zako makofi. Kwenda ndani. Kwenda huko. Chenzi wewe. Na nyie nimekwambia msirudi tena hapa, nimekwambia msirudi tena hapa. Yaani marufuku. Ubavu nini? Mwanamke wa 5,000 umeona wapi? Sijawahi mimi kuona toka nimezaliwa. Na mimi mwenyewe sijaoa, lakini siwezi kuleta dharau hizo kwa watoto wa watu. Mtoto wa mtu huwezi kumuoa kwa shilingi 5,000. Mbavu wakubwa nyie. Chansi kabisa yaani nyie. Yaani nyie mna bahati nyie.